Tutumie fursa hii kukemea wanasiasa na wanaharakati ambao wanafanya uchochezi, kuzungumza mambo ya uongo kwa dhamira ya kuvunja amani na utulivu tuliokuwa nao kama taifa moja. Ndugu zangu, tunawataka, hii tunaongea kwa ujumbe huu maasisi kabisa ufike, tunawataka wakina Lissu na makundi yake waache kuwachochea Watanzania ili washindwe kuwa wamoja. Na hii ndugu zanguni, zipo njia sahihi kama taifa letu, utamaduni wa taifa letu, zipo njia sahihi za kuhamasisha Watanzania wakubali kuwaunga mkono kwenye chama chao pasipo kutumia njia ya kuwaamsha hasira ili washindwe kuelewana na serikali yao. Na hivi karibuni ndugu zanguni, tutakwenda kuwaweka hadharani wale wote wanaofadhili na kushirikiana nao katika dhamira yao ovu ya kuvunja amani ya taifa letu. Ndugu zangu wanahabari, kwa niaba ya Watanzania tunawahakikishia tutaanika mipango yao na baadhi ya vikao vyao vyote wanavyoifanya vyenye nia hiyo ovu ya kutugawa Watanzania. Ndugu zangu, hapa tunataka Watanzania waelewe jambo moja. Tukiwa kama timu Wazalendo ambayo tunajali maslahi makubwa ya Tanzania, tunapenda Watanzania watuelewe kwamba ama tujikumbushe kwamba sisi Watanzania sio utamaduni wetu kabisa kuchukiana, sio utamaduni wetu kabisa kupigana ama kukosa kuelewana. Misingi ya amani tuliokuwa nayo kama taifa letu Tanzania pendwa inajengwa na kuelewana, maridhiano, mshikamano, upendo, umoja na katika kujisahihisha hasa kwa viongozi wetu. Ndugu zangu, katika dhamira hiyo ndivyo amefanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kujisahihisha kama kiongozi mkuu kabisa wa nchi, akiwa pia kiongozi wa kisiasa. Amefuta kesi za uzushi za kisiasa za wanasiasa ambao waliokuwa wamebambikiwa kesi kimsingi, amefuta kesi zao zote. Na katika dhamira hiyo hiyo njema, Mheshimiwa Rais amefungua mlango wa maridhiano hasa kwa viongozi wa kisiasa ili kuendeleza kuweka ustawi na usawa wa nchi yetu. Na tunajua ndugu zanguni kwamba Mheshimiwa Rais ameruhusu mikutano ya hadhara kwa dhamira njema, ameridhia mchakato wa katiba mpya, jambo ambalo lilikuwa kiu kwa wanasiasa na Watanzania wengi. Ameonyesha upendo kuipambania nchi yetu katika kuitafutia fursa za kiuchumi kama ambavyo amefanya kwa muda wa kipindi kifupi ambacho yuko madarakani. Katika jambo hili ndugu zanguni, Mheshimiwa Rais ameonyesha mshikamano, kuruhusu uhuru wa maoni na ushauri, kushirikisha viongozi wa vyama vyote na wadau katika kuliongoza taifa letu kwa pamoja. Jambo hili ni busara na kama timu Wazalendo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa jambo hili. Na ndugu zanguni, haya yote ambayo amefanywa na Mheshimiwa Rais yanatosha kuonesha mwelekeo na utamaduni wetu kama Watanzania wamoja ambao tuko pamoja na tunapendana. Ndugu zanguni, sio utamaduni wetu kabisa kile kinachofanywa na wahuni fulani wenye uchu wa madaraka na kufanya siasa za kuchochea chuki ili tuingie kwenye machafuko kwa sababu ya ulo wao wa madaraka, kama ambavyo tunaona ambavyo wanafanya huko katika mikutano yao. Vitendo hivi ndugu zanguni vinavyoendelea havikubaliki, na tusipovikemea tutajikuta tunaingiza taifa letu katika machafuko. Hivyo tunatoa rai kwa niaba ya Watanzania wote wazalendo kwa maslahi mapana ya amani na ustawi wa taifa letu. Tunawasihi wakina Lissu na makundi yake yote yaliyo nyuma yake kuacha mara moja kutugawa Watanzania wachache, kuchochea chuki dhidi ya Mheshimiwa Rais na serikali yake, ili kwa njia hiyo, kwa namna hiyo ya kuendeleza kutugawa. Tunawataka kina Lissu na makundi yake waheshimu na kuthamini uhuru uliopo sasa wa kutumia jukwaa la kisiasa kistaarabu. Ndugu zangu wa Tanzania, tunataka mabadiliko. Watanzania wengi wanataka mabadiliko yenye tija